Sana TV.
Mimi kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa ambao ndio una wakazi wengi kuliko mkoa wote Tanzania na ndio ambao mara nyingi unakumbwa na maradhi haya ya milipuko au maradhi ya kuambukiza, mimi niseme kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti kwamba sasa ni vizuri tukarejea katika ule utaratibu wetu wa kawaida wa usafi, kwa maana ya kwamba mtu kutumia barakoa kwenye mikusanyiko ya watu, lakini pia kunawa kwa sanitizer au kutumia sabuni, maji yenye kutiririka, na ile mikusanyiko ambayo sio ya lazima sana mtu akachukua tahadhari. Serikali yetu siku zote imekuwa ikitutahadharisha. Hata katibu mkuu wa Wizara ya Afya tumemsikia, mganga mkuu wa Wizara ya Afya mganga mkuu wa Tanzania tumemsikia kwamba kila Mtanzania ana haki ya kujilinda na kumlinda mwingine na kuchukua tahadhari. Kwa hiyo maradhi haya ya milipuko na maradhi ya kuambukiza ni vizuri tukachukua tahadhari na tukaendelea katika ule utaratibu wetu wa kawaida wa kunawa misikitini mwetu ni vizuri tukaanza kuchukua tahadhari. Khudhu hidhrakum. Qur'ani inatuambia tuchukue tahadhari. Kwa hiyo na sisi Waislamu katika mambo ya tahadhari, mambo ya usafi wa mikono ni mambo yetu ya kawaida. Kwa hiyo ningeomba sana Waislamu pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba tuungane na Mheshimiwa Mufti katika kuchukua tahadhari juu ya maradhi ambukizi ambayo sasa yananyemelea tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kuchukua tahadhari kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kutuelekeza, hili ni jambo muhimu sana. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila maradhi mabaya, katika kila mabalaa. Tuendelee kumuomba Mungu na Mwenyezi Mungu atatusikia. Asante sana.